Bwana Yesu alipofufuka kutoka katika mauti, aliendelea kujidhihirisha kwa wanafunzi wake. Na wakati ambao aliwahi kujidhihirisha ni kipindi ambacho wakina Petro pamoja na mitume wengine baada ya kifo cha Bwana Yesu, wao waliamua kuendelea kufanya kazi ya uvuvi wa samaki. Maandiko yanasema vizuri kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura 21 na kuanzia mstari wa pili na kuendelea. Biblia inasema kwamba Simoni Petro pamoja na Tomaso ambaye ni pacha na Nathanaeli na wengine walielekea Galilaya kwa ajili ya kufanya kazi ya uvuvi wa samaki. Maandiko yanasema vizuri kwamba wakati wa usiku, wakati wa kuvua samaki, hawakupata kitu. Wakajikuta wamefadhaika mioyo. Lakini kwa muujiza uliotokea, Bwana Yesu akawatokea katika mazingira yale yale ya kazi ambao walikuwa wamejikatia tamaa kabisa. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu akawaambia kwamba wanangu, hamjapata kitu, wanangu, hamjapata chochote, mnataka niwafanyie nini? Bwana Yesu akawapa neno moja tu, akawaambia kwamba nendeni mkalitupe tena jarife. Walipoenda kutupa lile jarifa la kuvulia samaki, maandiko matakatifu yanasema kwamba wakakuta kwamba ule wavu ambao ulikuwa unatumika kuvulia samaki umejaa samaki kupita kawaida. Samaki wamekuwa wengi kupita kawaida. Wanafunzi wa Yesu wakashtuka, wakaangalia, wakasema huyu ni nani? Wakagundua kwamba ni Yesu, lakini mwanzoni hawakugundua kama ni Yesu. Yesu akamwambia, wanangu, chukueni samaki hizo. Petro alipogundua kwamba yuko uchi, akajitupa kwenye maji, kwa sababu akaogopa asije akaonana na Bwana Yesu akiwa uchi. Akajitupa kwenye maji. Alipoinuka, Bwana Yesu akawaambia kwamba watengeneze kitoweo. Wakatengeneza samaki, wakaandaa chakula kizuri, wakala. Baada ya hapo, Bwana Yesu akaanza kumwambia Petro yale mambo yanayotakiwa kuyafanya au mambo ambayo Petro anatakiwa ayafanye. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba Bwana Yesu alijidhihirisha kwa wanafunzi wake, alijidhihirisha kwa watu ambao walikuwa wanamwamini. Nasi siku ya leo tunamuomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo aweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Huenda na wewe umekuwa na kiu, unahangaika kwenye jambo lako, lakini haujapata madhihiriko. Unaomba kwa muda mrefu, haujapata madhihiriko ya nguvu za Mungu, haujapata madhihiriko. Maana madhihiriko ni nini? Maana madhihiriko ni hali ya kuthibitika na kuonekana katika hali ya uhalisia. Huenda kuna vitu vyako unaviona katika ulimwengu wa roho, unaona kuna mambo yanaenda katika ulimwengu wa roho, unaombewa, unaomba, unasikia amani, unasikia wepesi, lakini ukiangalia kwenye hali ya kawaida unakuta bado mambo ni magumu, bado vitu vinakataa, bado vitu vinaendelea kung'ang'ania, kukakamaa. Unasema Mungu, inakuwaje? Mbona nikiomba nasikia wepesi? Mbona nikiomba nasikia kama navuka, lakini katika hali ya kawaida mbona sioni madhihiriko? Leo tunaenda kumwambia Bwana Yesu atupe madhihiriko. Tunaenda kumwambia Bwana Yesu adhihirishe kazi za Mungu ndani yetu, adhihirishe kwamba yuko pamoja nasi. Kuna mambo yako ambayo unatamani Mungu ayadhihirishe, kuna vitu vyako unatamani vidhihirike. Umemuomba Mungu jambo fulani, unasema Mungu, ni lini litadhihirika? Ni lini litaonekana? Ni lini litathibitika? Leo tunaomba uthibitisho utokao kwa Mungu. Leo tunamuomba Mungu aachilie muhuri wake wa uthibitisho. Kama kuna mambo ambayo yamekwama, yamekuwa hayana madhihiriko, yaende kupokea madhihiriko katika jina la Yesu. Kama Kristo Yesu mwenyewe alijidhihirisha kwa wanafunzi wake, akajionyesha, akaonekana, na wanafunzi wake wakapata nguvu, wakapata neema ya kupata zaidi ya vile ambavyo walikuwa wameomba. Ni kweli kabisa walikuwa wamevua mara nyingi, lakini hawakupata chochote. Lakini wakati wa madhihiriko Mungu alienda kufanya mambo makubwa. Nami namuomba Mungu katika jina la Yesu adhihirishe ukuu wa Mungu katika maisha yako, adhihirishe neema ya Mungu katika maisha yako. Kuna mambo ambayo tunatakiwa yadhihirike, yadhihirike kabisa, yadhihirike, yaonekane katika damu na nyama. Mengine yanaonekana katika ulimwengu wa roho, tunamwambia Mungu yakaonekane katika damu na nyama, tukayaone kabisa. Tunakataa roho ya kuona katika ulimwengu wa roho alafu katika mwili hatuoni kitu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Unajua shetani ni muongo. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambao mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu wanaweza kuwa katika maombi, katika ulimwengu wa roho unaona kabisa mambo yametokea, vitu vinatokea, lakini katika mwili havionekani. Kipindi cha Danieli, Danieli ameingia kwenye maombi, alipoanza tu maombi tayari Mungu alikuwa amekwisha kumjibu, lakini kuna mkuu wa anga alikuwa amezuia madhihiriko yasidhihirike, mambo yasionekana, akawa amefunga majibu pale. Yeye Danieli anaendelea kuomba tu. Huenda na wewe tayari hilo hitaji lako lishajibiwa, lakini adui amezuia madhihiriko, hakuna kitu kinadhihirika, hakuna kitu kinaonekana. Ni kweli umetabiriwa, ni kweli umesemewa maneno mengi mazuri, lakini hakuna madhihiriko. Leo katika jina la Yesu vitu vikadhihirike. Tuingie kwenye maombi sasa. Anza kuomba madhihiriko, anza kuomba madhihiriko. Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, tunaomba neema madhihiriko. Naenda kila kinyume na kila kazi ya shetani inayozuia madhihiriko kwa mtu huyu. Yako mambo ambayo amekuomba kwa muda mrefu, viko vitu anatamani vidhihirike, vionekane. Mungu, thibitisha kama ni wewe uko pamoja naye, jidhihirishe kwamba ni wewe Mungu uko pamoja naye. Naenda kila kinyume na roho ya giza inayozuia madhihiriko. Ewe pepo unayezuia madhihiriko, na kuapisha, Toka na kuamuru toka, achia madhihiriko ya mtu huyu, achia vitu hivyo vidhihirike, hivyo vitu ambavyo Mungu ulisema na mtu huyu vikadhihirike katika damu na nyama, vikaonekane katika mwili, katika uhalisia, katika jina la Yesu. Wengine kiuchumi, kuna baraka zenu zimezuiliwa, hazidhihiriki, na kuombea Mungu akusaidie, aachilie madhihiriko. Wengine kwenye ndoa, kwenye mahusiano, Mungu aachilie madhihiriko. Viko vitu ambavyo Mungu amekuahidi, unasema Mungu ni lini vitatokea? Mungu adhihirishe kwako. Kila roho ya kuzuia madhihiriko, kila roho ya kuzuia madhihiriko, roho inaua muujiza na ikemea, toka. Ewe pepo nayeua miujiza, ewe pepo nayeua miujiza, ninakuapisha na kukukemea, toka, ushindwe, ukemewe kwa jina la Yesu, ukemewe kwa jina la Yesu, ninakukemea, toka, mwachie mtu huyu, achia madhihiriko yake, toeka, achia madhihiriko yake. Natamka na kutabiri, Mungu ayadhihirishe mambo yako yalikuwa yamejificha, mambo yako ambayo yalikuwa hayaonekani. Kuna vitu Mungu alikuwa amekuonyesha kwa njia ya ndoto, unatamani vidhihirike. Pokea madhihiriko, pokea neema madhihiriko. Na achilia nguvu ya kuzaa, na achilia nguvu ya kuonekana, vitu vikaonekane. Hatutaki vibaki kuwa mimba miaka yote. Wengine mmekuwa na mimba mpaka mimba zimeharibikia tumboni. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vilikuwa ni mimba, ulikuwa unaviombea ukavitolea na sadaka, lakini havitaki kudhihirika. Na kemea roho ya kuzuia madhihiriko, toka, achia madhihiriko, toka, achia madhihiriko, toka, achia madhihiriko. Ewe roho ya giza unayezuia madhihiriko, ninakuondoa. Ni wakati Roho Mtakatifu ninakualika, karibu uthibitishe, karibu athibitisha Bwana, na achilia nguvu ya Mungu. Kama kuna kitu kinazuia, natuma operation ya kimbingu. Kama kuna roho ya giza nazuia majibu na matokeo, na achilia muhuri wa kimbingu ukapige muhuri. Tunakata rufaa ya kiroho, tunaenda kwenye mahakama ya kimungu. Chochote kilichokuwa kinakataa, tunatabiri na kutamka mahakama ya Mungu iamue leo katika jina la Yesu. Naita madhihiriko kwako, pokea neema madhihiriko, pokea neema madhihiriko, pokea neema madhihiriko, neema ya madhihiriko, vitu vikadhihirike vilivyoahidiwa na Bwana, vikadhihirike, vikadhihirike. Naita madhihiriko kwako, naita madhihiriko kwako. Kila roho ya kuua maono naikemea kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuua huduma yako, ya kuua nafasi yako, ya kuua maisha yako, ya kuua safari yako, nakataa kwa jina la Yesu. Mungu akadhihirishe, Mungu akathibitishe. Pokea neema kudhihirika, vitu vikadhihirike, vikadhihirike. Unafanya kazi, Mungu alikuahidi utainuliwa kwenye kazi, lakini miaka inaenda nenda rudi, haupandishwi cheo, umebaki pale pale. Mungu adhihirishe ile ahadi yake, Mungu adhihirishe ile ahadi yake katika jina la Yesu Kristo. Hata kama vinakataa, leo tunafanya operation ya kiroho, vinaenda kuzaliwa tu, vinaenda kuonekana tu. Naenda kufungua neema ya kuzaa mambo ya kiroho, neema ya kuzaa mambo ya kiroho. Roho ya utasa na ikataa, roho ya ugumba wa kiroho na ikataa katika jina la Yesu. Ewe roho ya giza unayezuia madhihiriko, ninakuamuru nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Achia neema hii, achia mtu huyu afunguliwe. Neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe akasema kwamba lilikuwepo jina ambalo Baba alikuwa analitumia, lakini baadaye likaenda kwa Yesu. Yesu akasema hawa walikuwa wako, ukanipa mimi, nami nimelidhihirisha jina lako, ili kupitia jina hili watu waweze kufunguliwa. Nami naachilia jina la Yesu Kristo lishuke kwako, lishuke kwako katika jina la Yesu. Vitu vilikuwa vinakataa kudhihirika vikadhihirike. Pokea neema ya kudhihirishwa, pokea neema ya kudhihirishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya giza na ing'oa na kuiharibu, roho ya uharibifu toka. Wengine mna mapepo yamekamata, yanakataa kitu kuzaliwa kwenye maisha yako, yanakataa kitu kipya kutokea. Ewe roho ya giza unayezuia jambo jipya, ninakuamuru achia sasa, achia jambo jipya, achia jambo jipya, achia jambo jipya, achia jambo jipya katika jina la Yesu. Pokea neema kupata kitu kipya, pokea neema kupata upya katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Liko jambo jipya atakalolitenda Bwana, kila masikio atakayosikia yataenda kuwasha. Kuna jambo jipya anaenda kulitenda Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya kuzuia mambo mapya na ing'oa kwako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kupata jambo jipya, ya kupata madhihiriko kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kupata jambo jipya, pokea neema ya kutokea mambo mapya katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye Isaya ile sura 65 mstari wa 17, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Nami nakuombea Mungu akupe neema mpya, akupe kibali kipya katika jina la Yesu, wala hayataingia moyoni. Mungu akusaidie yale mambo ya zamani na yang'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa vizuizi, na ng'oa vizuizi, na ng'oa vizuizi vinavyozuia jambo jipya katika jina la Yesu. Pokea neema ya upya, pokea neema ya upya. Anza kuvua kila vazi la kuzuia, anza kuondoa kila vitu vinavyozuia jambo jipya, vinavyozuia kitu kipya. Vua, vua katika ulimwengu wa roho, vua vazi la kale, vua vitu vya kale, vua maagano ya kale, vua kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa. Unaenda mahali unakataliwa, unazuiliwa, uonekani. Na ivua hiyo roho ya giza. Wakati umesikia maombi na umeombewa, lakini mambo mapya hayatokei, toka we pepo, toka we pepo, ninakuapisha, ninakuondoa, lipuka, toka roho ya giza, vuka na mavazi yako, vuka na vitu vyako, ninakuchomoa kila ulichompaka mtu huyu, ulichomvika na kivua, na vua. Wengine mmevikwa sanda, wengine mmevikwa mauti, na vua hayo mavazi, na vua hayo maagano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia mkono wa Bwana uwe juu yako, nguvu ya Mungu ikugusa hapo ulipo na kufukua popote walipokuzika, walikozika mambo yako kudhihirika, mambo yako kutokea, hauzai chochote kipya. Na achilia mbegu ya Roho Mtakatifu, na achilia mbolea ya Roho Mtakatifu, chochote kilichopandwa ndani yako kikaende kumea na kuota, chochote kilichochema ambacho Bwana amepanda ndani yako. Wengine mmedumaa kiroho, huduma zenu hazikui, wengine mmedumaa kimaombi, hamkui kimaombi, uko pale pale, unasikia neno, unasikia maombi, lakini hauendi mbele. Roho ya inayozuia madhihiriko ikuachie kuanzia sasa, uanze kwenda mbele, uanze kuelewa neno, uanze kupenda maombi. Kila uzito kuachie, kila laana ikuachie, maagano ya kuzimu, mikataba ya kishetani leo tunaamuru inyamaze kimya. Pokea neema madhihiriko katika ulimwengu wa roho. Naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita nafsi yako. Wewe ni mbegu, nenda kazae, nenda kaoneshe vitu, nenda kakue, nenda kamee katika jina la Yesu. Mapooza nayaondoa. Neno la Bwana linasema kwamba sisi ni matawi na Kristo ni mzabibu. Leo natamka, kaa ndani ya mzabibu uende ukazae sana, maana imeandikwa kwamba kila mzabibu usiozaa Bwana ataukata, kila mti, kila tawi lisilozaa Bwana ataliondoa. Leo ninakuombea Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, Bwana akupe neema. Pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akufungue. Pokea neema madhihiriko katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia na amekufungua. Unaweza ukasubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Na kama uko YouTube wakati huu, tafadhali karibu uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa kwa kusubscribe pamoja na kushare kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa zaidi. Niwekee comment yako hapo ikiwa Mungu amekufungua na amekuhudumia na unatamani uendelee kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako iliyoandikwa WhatsApp. Unaweza ukashiriki pamoja nami na pamoja na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu akubariki. Hii ni ibada kamili nyumbani kwako. Pokea neema madhihiriko. Kuna vitu vinaenda kuonekana kwako. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema, Mungu akuinue, Mungu akufanyikishe katika mambo yote. Uwe na wakati mzuri.